What is land adjudication? Sasa wafuasi wangu, kwa lugha ya ground, land adjudication inamaanisha surveyor wa kwanza wa serikali kufika kwa ground. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa hii land adjudication inaendanga hivi, one thing, the community wanga iko mobilized na wana encouragewa wa participate. Wakiparticipate inamaanisha kwa ground lazima wa claim, wana claim that hizi ndizo property line zangu. So unapatanga kati ya neighbor wawili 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 wanaulizwa, wewe shamba yako imefika wapi? Anasema hapa. Huu mwingine anaambia yako imefika wapi? Wanakubaliana. So survey ataweza kuchukua kumap out na atafanya survey. Akifanya survey ataweza kuchukua hizo dimensions, ataweza kuchora na later watapewa namba. So watu wakipewa namba, so inamaanisha that's the first process. The first time surveyor kwa ground anafikanga ndio land adjudication. So anakujanga kwanza ana map out, ana survey na ana register the claimants. So kama wewe your grandfather ana register hapa, kuna watu wananiambianga hatuna title deed, lakini my grandfather aliwahi aliandikishwa. So kama kuandikishwa ama kuandikishwa inamaanisha hiyo parcel imepewa namba na kuna mtu ameregistiwa, somebody has been registered, either your grandfather ama mwenye ako kwa ground. So hiyo ndio land adjudication. Importance ya land adjudication ni wakati watu wakipewa land adjudication na survey afike kwa ground, to be issued title deed ni rahisi. Na kama kwa ground kuna shamba yenyu ambao kwa ground ilifanywa survey na hamjapata title deed, fuateni mweze kujiprocesia, because sometimes the government huwa iproceed, haimalizangi mpaka titling. Lakini Uhuru government kuna Taita Taveta na huko Western kuna watu walikuwa wanapewa title deed. So kama uko Mombasa ama somewhere else, usi keep saying that kama uko na uwezo, proceed kuiregister. Sasa importance ya hii tena system ni one thing: after land adjudication tunapata tena security. So watu wanakuwa entitled, wanasema sasa hizi shamba ni zetu. Again tuna reduce disputes. Tulisema shamba ambazo hazina title deed huwezi weza kusettle dispute juu hujui mpaka imefika wapi, kwa nani ni wapi. So tunategemea hearsay, and that is why unahitaji title deed ili una claim that hapa, kutoka hapa, kutoka hii point, kutoka hii coordinate, kutoka hii geographical coordinate, this geographical point, hapa ndipo shamba yangu imefika. That's the way you demarcate your property lines. Sasa kutoka hapo again huwa inasaidia watu ina increase access to credibility. Ukiwa na title deed unaweza nini? Unaweza chukua loan uweze kudevelop parcel yako. Again huwa ina increase investment. Kama mtu ako Gulf ama wapi, huwezi jenga tu na ujui shamba ni ya nani, shati shamba inasema mwenyewe. So shamba ikipata ile title deed, watu wanapatanga security such that wata work hard maisha yao, walipwe kama ni walimu ama ni mkulima, aanze kujenga hiyo shamba kwa sababu anajua hapo permanently, milele na milele, haezi tolewa. Na kama ni lease, ako na 99 years. After 99 years serikali itampea opportunity akuwe wa kwanza kurenew your lease. Again hizi land adjudication huwa inasaidia kuempower women. Tukumbuke land laws hazidiscriminate women. One of the requirement kama surveyor nafaa ku ensure that any time that tusitumie land laws ku discriminate gender. So women wakipata title deed, kama ni chama, wanaweza kudevelop, na wanawake kwa jamii wakiwa mbele, obvious mwanawake akiwa mbele priority yake ni watoto wake na wanaweza kusonga mbele. So pia our fathers tunaheshimu because mlituleta hapa, tusikuwe na conflict ya hiyo. So hapa ni Njogu, a land surveyor. Hapa ni civic education one on one. You can reach me out. My number is in the bio. You can always ask me a question for this civic education, and first I charge a consultation fee. You set a consultation fee, alafu nanipigia. Thank you.